Mkono wangu haujapungua, uko vile vile, una nguvu, una uwezo kumng'oa shetani. Unalo pepo jini, unasema mara nyingine linatembea mwilini, mara nyingine limekufanya upooze, mara nyingine limekufanya uchanganyikiwe kama mento, mara nyingine linakufanya ukose uzazi, linakalia kizazi, linakula mayai yote. Usije ukalaumu, kwa kuwa hatujui kazi za shetani. Hakuna mtu anayetaka kujua kazi za shetani. Lakini ukipenda uhubiri ndugu zako vizuri vizuri, waelewe, umjue shetani alivyo. Je, nikuulize mtu wa Mungu, utapigana na mtu usiyemuona sura? Utarushaje ngumi yako? Maana utarusha ngumi umpige usoni, unamuona hata mwili wake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Watu wanapenda kujua tu Mungu yuko hivi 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 hivi, lakini maandiko yameandikwa juu ya shetani tumjue ili tumwepuke uovu wake. Bila hivyo watu wanaishi maisha ya giza bila kujua ni maisha ya yule adui asiyependa aishi salama. Haleluya, haleluya. Lakini amesema mkono wangu haujapungua. Pepo wapo anga wa anga, hapa angani pana trillions, trillions, trillions demons possessed. Na hawa majini, katika majini wako sehemu mbili, sehemu tatu tatu. Wako hawa majini wanatumiwa na watu kuwapelekea watu wengine ili akafe au aharibiwe akili. Na mwisho wa jini ni kwa Yesu, sio kufukiza uvumba wala chochote. Yesu. Ama sivyo utamaliza pesa yako yote, unamwacha mwenye uwezo juu ya shetani. Unamwacha, yupo. Yupo, namtangaza huyo Yesu. Ukiona nimeng'ata kitu, mpelekee yeye. Amesema leteni hoja zenu zote. Huna haja ya kushikilia jini mwilini. Linakuagiza nipeleke Bagamoyo, nipeleke Morogoro, nipeleke Mikindani, nipeleke Lamu, nipeleke Tabora, nipeleke sijui wapi Iringa. Unakwenda unamwaga pesa. Lenyewe linapenda likufilisi. Lakini jini hawezi kumtoa shetani, wala shetani hawezi kumtoa jini. Hawezi. Yesu alikataa. Akasema shetani hawezi kumtoa shetani. Uvumba hauwezi kutoa jini, wala chochote, wala moshi wake. Hauna kitu. Ni Yesu Kristo. Ndio kazi aliyokuja kumnyang'anya shetani mamlaka. Yesu akasema nimepewa funguo za kuzimu, za mauti na za uzima wa milele. Ninazo funguo mkononi mwangu. Kuna huyo jini anaitwa Makata. Ukipata jini hilo, aliyekupelekea hakupendi, anapenda ufe tu. Makata wao wanaishi makaburini, makaburi ya katikati ya lile eneo, hawaishi makaburi ya pembeni. Halafu wana njia zao zinazokwenda milimani, chini kwa chini, ama baharini. Makata ni jini baya, nalo huwa halizungumzi, linanyamaza kimya, maana mpaka saa ya mwisho litakapomchoka unaenda kama kutembea au safari au wapi, maana lenyewe ni mauti, linakupeleka kwenye ajali, unakufa peke yako. Kumbe lilikuwemo, linafurahia kufa kwa mtu ili lipate kunywa damu na wenzake. Haleluya! Hiyo ndio kazi ya shetani. Kuna pepo agent. Maagent huwa ni wanadamu waliogeuzwa kuwa majini. Nafikiri wote mnajua ninapowaambia haya. Wote mnajua. Nilikuwa pale Dodoma, niliwaambia hapa nafikiri. Baada ya mkutano pale Dodoma mjini, tunaondoka kwenda nyumbani, mchungaji akasema, baba, huyo binti sio binti, ni jini. Akasema, unasema nini? Ndio, ni shetani huyo. Akasema twende pale pale.
Tukaenda pale, gari ikasimama. Amevaa mtoto wa shule, ana vitabu vyake hapa kifuani, anakwenda tu. Watoto wa shule wa kike si wanaweka hapa, basi ameweka hapa hapa. Ni msichana mdogo kama wa 17 years, miaka 17 tu. Kumbe ni kazee kanajibadilisha sura. Ikasimama gari, nikatokeza kwenye dirisha, binti njoo. Katazama kakafanya hivi, kaka kasema nakuapisha kwa jina la Yesu njoo. Ile nguvu ikamfanya ashindwe miguu, akasimama. Tukasogeza gari letu, tukamwambia ingia ndani. Kaingia ndani, tumemwapisha. Maana ni mtu lakini ni shetani. Katika mashule wamo tele, wanasoma wao hawashindwi mitihani, wanatazama maswali, wana kiroho, wanayajibu, wanaandika, yeye anakwenda kesho kujibu tu. Naona maofisini wamo wanafanya kazi, wengine watapunguzwa, wewe lenyewe halipunguzwi. Si kwamba ni wote wanaopunguzwa ni au yenyewe tu wanaobaki ni majini, sio. Utatambua ukiwemo uliyekuwa utatambua. Ukitaka kutambua ni hivi, unapenda nikueleze kidogo? Ukifanya mashaka na mtu, maana ukiwepo mtu wa Mungu uliyekombolewa na shetani anajua wewe ni adui yake, zile alama za kukufanyia mashaka utakuwa nazo. Alafu utatafuta sana kumuona uso na atazidi kwenda hivi, kwenda hivi. Lakini utakapoapiza kwa jina la Yesu, geuka utazame wima, utastukia anageuka. Halafu mkikutana uso hivi, awe mke au mume, hasa walio wengi ni wanawake, wanaume ni si wengi sana. Mkitazamana uso hivi, uso wako utaona pale pale, cha, unapanda tu cha cha, tayari jua kwamba hili ni jini. Hata kama amevaa suti au gauni ngonga snake, anakwenda namna, ujue ni jini. Wengi wameangamia kwa ulafi wao, wengine wameoa majini, wengine wameolewa na majini, wengine hivi hivyo ni marafiki wa majini. Na ukiwa na rafiki ambaye ni jini, yeye hafanyi kazi, hatoki jasho, yeye anakula bure. Wanamuona anatembea tu, lakini ni safi, ana nyumba nzuri na anazo nyingi. Mtu kama huyo mwepuke, usijaribu hata kwenda nyumbani kwake. Hata wakikukaribisha chakula usikubali. Sema nitakula chakula nitakachotoa jasho. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi hatakula, asile. Usile. Kama kazi yako ni kudoea, unatenda dhambi. Utajibu mbele ya Mungu siku hiyo inayokuja ya mwisho. Jifunze kutoka jasho. Ndipo utakapompendeza Mungu, utaomba ombi lako litasikilizwa. Haleluya. Wana injili munisikilize. Moses Kulola anasema injili ya mwisho. Na akiwa na kiu, halafu huruma. Huruma mno. Ni huruma. Nimeona watu wanaoteseka jamani. Ukitaka kuona mateso ya watu, chukua kazi ya Mungu utaona. Sasa yule binti tukampeleka mpaka nyumbani kwa mchungaji, na wachungaji wengine tumejaa na gari nyingine nafuata, tukashuka wote tukamshukuru Mungu, tukasema kaa hapa binti, akakaa. Nikasema sasa sikilizeni, na wewe usikilize binti. Ninaapiza nguvu ya kibinadamu, ule mwili wa kibinadamu ufe ganzi na uzilai na usisikie, na uinue mwili wa jini, ndio niseme nao. Ya, una uwezo wa kuzungumza na shetani, ukamhoji, ukamchallenge vizuri, shetani akakujibu huko anatetemeka, anataka asikie tu na mhukumia motoni akulilie. Kamwambia wewe ni shetani sio? Na kuapiza tena kwa jina la Yesu usifiche. Yuko Yesu hapa. Amewekwa katikati ya wachungaji, amekaa hapa. Kasema tena Mwili wa kibinadamu uzilai, twawapisha kwa Yesu aliyefufuka katika wafu, akaporomoka chini. Mwili wa kijini wa kishetani, nazungumza nao. We ni shetani, sio? Ndio. Haya, kwa jina la Yesu lete sura yako.